Kuna muda ulikuwa unafanya kazi sana kwa ukaribu na Alikiba, long long time, and then kuna time kama ikawa haipo hiyo, lakini tena this time kaja tena mmerudi tena kufanya kazi
Yeah, sure.
Yeah.
pamoja na umefanya collab naye mbili, right?
Yeah. Yeah.
Moja kati ya ngoma ambayo mlifanya mwanzo ni ngoma ambayo tayari ulikuwa umeshaifanya, lakini yeye ni kama akaifeel akataka muirudie tena, au sio?
Turudie. Yeah.
Na ikawekewa di uwekezaji wa the video and everything.
Yeah, sure.
Ulifeel vipi kwanza kurudi kufanya kazi na mtu ambaye pia alikuamini long time, lakini pia kuifeel ngoma ambayo wewe umeifeel, yani like wewe umeifanya afu yeye anaifeel, muirudie tena na muiwekee na uwekezaji wa video?
Yes.
Kwanza mimi kusema kweli ile ilikuwa kubwa sana kwangu kwa sababu historia fupi ya ukweli kuhusiana na wimbo, nilivyotoa siku ya kwanza, nilivyoshare kwa watu, yeye baada ya kupost alinipigia simu.
Yeah.
Akaniambia, unajua mimi nilikuwa najua unajua kuimba, sema nilikuwa sijui kama unaimba vizuri kiasi hiki. Hii ngoma ni noma sana.
Okay. Okay.
Ikazie, nikamwambia asante. Baada hapo akaipost fresh. Tumekaa siku tatu, nilikuwa nasafiri nenda Bagamoyo kwa kumuona faza wangu. Akanipigia simu akaniambia ngoma yako kali lakini haifanyi vizuri, kuna kitu unakikosea kwenye promotion. So niambie unataka nikusaidie kitu gani kwenye kuhakikisha ngoma yako inasogea. Nikamwambia bro, hapo kwa sababu niko na drive unanichanganya. Kwa hiyo nifike safari yangu alafu nikupigie tuongee vizuri kwa sababu yani unataka nini hiyo cha kuchagua faster faster sina kusema kweli. Akaniambia basi poa utanipigia. Kwa nikaenda faster nikarudi, nilivyorudi nikaona bro, kusema kweli mimi sitaki hata unipe hata hela ya kitu chochote au kitu ninachotamani humu, nifanyie hata hard lips, tunatamani kusikia sauti kwenye huu wimbo. Na tutatoa hiyo version na haitokuwa remix, natamani hiyo ngoma ndio ingekuwa original version.
Official.
Yeah.
Akaniambia basi poa, tukapanga session, nikaenda nyumbani kwake tukarekodi. Tulivyo record tukatoa wimbo tu. Na huo ndio wimbo wangu wa kwanza kuimba. Na hapo ndo kwa mara ya kwanza natoa wimbo wa kwangu baada ya wimbo wa kwanza ambao nilifanya na Malaika ambao nilishirikishwa.
Mm.
Yeah.
Kwa wimbo wangu wa kwanza mimi kama mimi nilikuwa official ndo ambao nimefanya.
Official. Yeah.
Kwa hiyo nilipofanya tukafanya remix, ndo tukatoa ngoma, tukashoot video, na siku ya video tunashoot. Nilimwambia anachohitaji, akasema wewe fanya tu vitu vyako, mimi part zangu zote nitafanya mwenyewe, njoo tu location tutaua.
Mm.
Kwa hiyo nikaandaa vitu vyangu, tukaenda, akajifanyia mwenyewe kila kitu bro.
Mhm.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo yeye ameonyesha nia kutaka kuni push kusema kweli. Kwa hiyo na appreciate sana kwa sababu kwenye muziki wangu kwa mara ya kwanza ngoma yangu ya kwanza kuwa blessed na mtu kama Ali ilikuwa kubwa sana.
Mm.
Iliongea nini hiyo kwako? Ilibadilisha kitu gani kwako?
Kwanza trust iliongezeka trust kwa sababu nakumbuka kipindi kile wimbo natoa ndo wimbo ambao ulikuwa unafanya ulitembea sana. Kwanza nakumbuka ngoma yangu ilipostiwa na Sister Esma akiwa na mama wakati natoa ile ngoma. Bigi pia alinicheki akaniambia ngoma yako kali sana ndugu yangu, umefanya vizuri, ongeza bidii na nini hivyo. Kwa hiyo ilikuwa nafanya nini, ilikuwa inanipa nguvu kubwa kwa sababu yeye ilikuwa inanipa feedback kubwa,
Ilikuwa nakupa nguvu, yes.
Energy.
unajua. Kwa hiyo
Exactly.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.